Ulichopewa kinapokuwa hakitumiki, kwanza ukumbuke nimesema una kitu cha tofauti ambacho mtu mwingine hana. Tafsiri yake nini? Siku unapokosekanika wewe, unapokuwa haupo wewe, lazima litokee gap unapokuwa mwaminifu wa kutumia kile ulichopewa kwa uaminifu. Mungu wetu na atukuzwe. Unapokitumia kile ulichopewa kwa uaminifu, unajaa kwenye nafasi na unatengeneza umuhimu wa wewe kuwepo. Mungu wetu na atukuzwe. Kule kwenye kamati ya mavuno walikuwa wanajadili mambo, yakajadiliwa yakajadiliwa, afu mwisho wa siku akasema sasa tunataka tuende tukayazungumze kwa washirika. Na mwenyekiti ashazungumza mara kadhaa sana, kwa hiyo na yeye pia akaona aanze kuandaa wengine. Akasema sasa ninaona basi ni vizuri kipindi hiki tupeleke mtu mwingine pia aende akazungumze haya. Wajumbe akasema hapana, wewe nenda kazungumze wewe, sisi tutaendelea kukuombea. Umenielewa? Wakasema hapana, wewe nenda kazungumze wewe. Ni nini kile alichopewa yeye akizungumza wengi watamuelewa. Haleluya. Na watu wanafahamu kwamba nikizungumza mimi sitazungumza kama yule kwa kiwango kile, kwa kibali alichonacho, kwa neema iliyoko juu yake. Akizungumza yeye kwa neema aliyopewa, watu wengi wataelewa. Kile ulichopewa kinatengeneza umuhimu, thamani yako ya mahali ulipo unapokitumia kwa uaminifu.